Ile ngoma haikuwa chochote. Madui zangu, marafiki zangu. Sasa mziki unatumia pumbavu. Marafiki zangu ndo wanataka mimi nifeli.
Mbona kama unaimba wimbo wa kanisa?
Si ndo maadui yenyewe original. Na mkaja si alena hey, blaza, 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 blaza. Wewe kizo, wewe mtoto mdogo wewe. Wasanii wengi ambao walienda kwa yani waga wabuni. Kwa sababu kwa yani ni vitu vinatoka kwenye Biblia. Waefeso waliponena Baba atatuvusha hapa. Yaani anachukua vitu kwenye Biblia. Sasa mimi natoa vitu hapa, madini hapo kichwani. Yaani nikikaa chini nafikiria kitu cha kichwani. Twashishi na baloki bana uchu itoloka. Kaa chini kama tojamba. Nyoke alo ambe cha imina netu alo manya ubetole inetu. Kaa chini unafikiria maneno kama utakufa. Mungu akishambariki mtu acha chuki za kijinga. Kweli mimi nakwambia brother. Mungu akishambariki mtu acha chuki za kijinga, sitakusaidia, na ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Niambie msanii wa Pibo ambaye ameiti kuliko Dogozu. Nitasema tu Dogozu. Niambie msanii wa Pibo aliyeiti kuliko Richkelo. Niambie kipaji ambacho Pibo ashakitengeneza hapa kikaleta maafa hapa kwetu ni kipi? Ambacho kileta manufaa hapa kwetu ni kipi?
Na Diki.
Niambie mziki ambao ulitengeneza Pibo ukaenda nje. Tofauti na ngoma za kukopia na kopi ngoma ya watu ambao wamefanya zao huko anatuletea hapa. Sasa sisi tunabuni blaza. Mimi nakaga chini ngoma zangu ile mwa hilo kila mwa ni ngoma nimebuni, nimetengeneza vitu vyangu mwenyewe. Sijamsikiliza nani anaimba. Naimba nilichokijua mimi. Blaza mimi nitakuonesha hata hiyo Benembo kabechu Benembo Benembo. Niambie kuna mtu mwenye kuimba eti si ndio wenye nchi. Hayupo brother. Kwa hiyo natengeneza vitu ambavyo najua natengeneza kitu gani. Kama Pengu alishindwa kuliacha Emoda, Pibo hana uwezo wa kuacha Pengu hapa. Hakuna wimbo ambao umeiti. Sasa hivi watu wanaleta tu vitu wa kulinganisha na pikipiki yangu. Ndio kitu ambacho kimeiti. Sasa huyo mtu ndo kuacha Pengu sehemu. Sababu nikiondoka mtu kwa mnaona wale watu wa kuleta pikipiki, hamtaona watu wa kuleta mashindano, hamtaona watu wa kutengeneza wasanii wengine. Hata kuwepo. Kwa sababu ukiniambia sasa hivi lebo ambayo ina wasanii ambao wamesimama sasa hivi ni Kiru huyu tu. Na hata leo ningesema mfanye fanye hizo, muongeongee vya pikipiki, nisipoongea ingekuwa ni sawa sana bure. Lakini kwa sababu leo tumeongea, kuna watu wengine ametujibu, kuja na sisi tuende tukajibu. Njooni mjibu, lakini hii ndio itakuwa interview yangu ya mwisho. Utaniona tena. Unawezaje kununua kifaa cha yani simu unaweka simu chaji. Ah, nasubiria simu ishe chaji ndo niweke pikipiki yangu chaji. Nasubiria simu iingie chaji ikae 100 ndo niweke pikipiki yangu chaji. Wewe una akili kweli?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Asilimia kubwa watu ambao wanafanya mziki kwa hapa kwetu wanakuwa ni wabishi sana, lakini sio tu watu ambao wanafanya mziki, lakini pia kunakuwa na wale mashabiki ambao ni mashabiki wa wasanii wengine. Wanakuwa na maneno ya kuzungumza sana kuhusiana na mafanikio ya wasanii ambao sio wa kwao au wasanii ambao wao kwa upande wao uwaga hawakubali. Kitendo cha peji za Tanzania kumposti Nyagomani kidogo ni kama kimeibua utata na maneno maneno kwa watu wengi. Kuna watu wanazungumza kwamba kidogo unaweza ukawa umelipa kwa style kama kufanya promotion hivi, lakini pia kuna wale wengine wanaamini katika kile ambacho umekifanya. Haijalishi kinaweza kikawa kizuri au kibaya. Hili labda kwa upande wako unalizungumziaje? Kwanza kuonekana kwenye peji za Kitanzania, lakini sio kwamba unaonekana kimziki, unaonekana kutokana na matukio.
Kwanza siwezi nikamlipa mtu aniposti kwa sababu nimenunua TV, ni promote TV. Sasa TV inaenda wapi? Ndio nilikuwa nafanya kwa sababu ya ndugu zangu. Unajua kitu ambacho mimi nimejaliwa na Mungu ni kuongea fact. Yaani nikiwa naongea unaongea na unasikiza, ah, huyu jamaa anaongea ni mbona anajikuta sana? Ni nani? Yaani mpaka mwenyewe unatamani kunifuatilia. Ile Mungu amenijalia ile kuongea, yani kushawishi. Mimi ni mtu ambaye nashawishi, maneno yangu huaga nashawishi. Kwa hiyo sasa ndugu zangu wa Tanzania walivyoona vile wakaona, aya, yaani huyu jamaa anajikuta yeye ni nani? Yaani na huko kwanza yeye ni nani na ni mtu gani, unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kumlipa mtu kwa sababu anipost kwa sababu ya TV. Kuna clip nyingine nilifanya ninatoka nyumbani kwa nimependeza. Nikamwambia oya, sisi tunapendeza na tuko vijijini huku na nini. Ile askana aliposti, watu wengi kina platform walikuja comment. Kwa hiyo vitu kama hivyo najikuta kwamba watu wanashawishika tu na vile ninavyoongea. Unajua kila mtu ana nafasi yake. Kuna mtu amebarikiwa hichi, mwingine hajapewa hichi. Na mimi kuna vitu sijapewa, nimepewa vingine. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu, lakini kikubwa tu ndugu zetu waache ile kutukatisha tamaa, kwa sababu huyu ukianza amelipa watu ni kama unamkatisha mtu mwingine asifanye fanya kama nilivyofanya mimi ili asifike sehemu, kwa sababu hata watu watakuja kumchukulia amelipa. Watu support tu, waende kule watuoneshe na sisi tuna nguvu, wakacomment kwenye zile page, kwa sababu wakicomment kule watu watakuwa wanashtuka, ah, na maana watu na wenyewe wana nguvu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitatusaidia, lakini mimi sikufanya kwa sababu wetu ni promote, nika promote TV mpaka kule. Mimi nilikuwa nawatambia ndugu zangu, na mimi nawatambiaga ndugu zangu kwa sababu wapate uchungu wa kufanya ninavyovifanya. Leo kila mtu anakuwa na pikipiki. Obi amesema tu kwamba yeye mimi pikipiki yangu ilikuwa ndani. Lakini ameanza kuitoka sababu akaona Nyago katoa pikipiki.
Na wengi sasa hivi wanatoa pikipiki zao nje, walikuwa wamezificha, wamezitoa kwa sababu Nyago ameonyesha vitu. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu ndugu zangu, hata ndugu zangu wenyewe wananichukulia mimi kama kioo chao cha kunitazama, kwa sababu wanaangalia Nyago anafanya nini. Hicho ndo nachokishukuru. Kwa hiyo kikubwa mimi nashukuru sana ndugu zangu, wasanii wenzangu, mashabiki zangu wananiangalia mimi kama mtu wa kuwatia nguvu na inspire wengi kwa ajili wawe kama mimi. Kwa hiyo kikubwa na kingine kikubwa zaidi ninachojivunia mimi ni kujivunia kuwa Mbembe na kuwa mkimbizi wa nchi ya Tanzania. Najivunia sana hicho kitu. Kwa hiyo mimi sihofii sana, siogopi mtu kunitukana wewe ni mkimbizi. Ndio Mungu nafasi ambayo Mungu amenitengenezea mimi niishi. Kwa hiyo siwezi nikakataa kitu Mungu ambacho amekipanga juu yangu.
Sawa, lakini pia kwa upande mwingine kuna watu wanazungumza kwamba Nyago Man kama amepostiwa ni kutokana na namna ambavyo labda pengine anaweza akawa ametengeneza video yake. Pengine anaonekana kama ni kituko, anaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye labda ni kama anastukia maisha. Ndio kwa maana wamemposti. Wewe unaamini labda unaweza ukawa umepostiwa kutokana labda na kitu gani? Tofauti labda na watu kukufikiria kwa mengine.
Kama nilivyoongea mimi maneno yangu huaga na ushawishi. Leo nani tuseme tu leo nianze kupromote bana. Hapa kwa Spedi leo kutakuwa kuna party, tutafanya sherehe. Oya, hapa kutakaa vitu fulani hapa mwanangu. Hapa kutakuwa studio hapa yani kuna deki. Yani watu huyu jamaa anafungiaga sasa mpe msanii yoyote wa hapa afanye kama mimi, hawezi akafika. Yaani hicho ni kitu ambacho Mungu amenijalia mimi. Sasa wale wa Tanzania wao wanijui. Wao ndo wananichukulia kama kitu. Yaani wa Tanzania wananichukulia kama kitu kwa sababu gani? Achukua kama kitu wanachukulia jamani nani? Yaani wanajiuliza huyu jamani nani? Na anapataje hii confidence ya kujua kuongea hivi? Ngoja kwanza ni upload nionyeshe kwanza ndugu wangu na huu kumbe kuna mtu mwingine ambaye anaringia maisha yake ya vijijini. Kwa hiyo kile ndio wanachukulia, lakini kwa sababu ni ndugu zetu wanastuka na sasa wana Tanzania wanaposti nini? Si kaja anajitambia tu TV, si vituko tu hivi. Kwa ndugu zetu wanachukulia vituko, lakini watu wengine ambao wana akili wanachukulia serious na sio vituko. Mimi sifanyi kituko wala si mimi sichekeshi. Mimi naongeaga vitu kwa serious. Nikinunua kitu nakwambia mimi nimenunua kitu fulani, na ukitaka kujaribu na wewe jaribu tuone kama utaweza kufanya kama nilichokifanya. Na ukijaribu ndio utajamba sasa. Sababu wengi naona wanajamba, yeye ilikuwa tu wanalazimisha lakini bado hawajafikia. Kweli mzee wangu.
Nyago Man sasa hivi anaonekana kama kidogo anakuwa na upinzani na tuseme Kizoboy kwa style fulani hivi za kuzungumza. Ni kama mnaonekana wazungumzaji sana. Watu wanakuwa kama wanawalinganisha. Yaani Kizoboy hawezi akafanya chochote kwa Nyago kuhusiana na masuala ya kuzungumza. Hii labda kwa upande wako unaichukulia.
Kizoboy anakopi kuishi kama mimi, ila hauwezi kuishi kama mimi. Kizo anakopi kuishi kama Nyago, lakini hawezi kuishi kama mimi. Wasanii wote wa hapa mimi nakwambiaga, mimi nashukuru Mungu kwa sababu wote wananitizamaga mimi. Nyago atafanya nini? Yaani nikifanya naona kumbe na sisi pale kuna kitu cha kujifunza. Wataponda, watakaa tu kwa mimi sema watu mimi haya, lakini baadaye sasa hii jamaa lakini anaitengenezea brand, huyu jamaa linafanya hivi. Wenyewe wanataka waishi kama mimi. Mimi nitakuwa nakutolea vitu kidogo kidogo. Alipokuja Kizo alikuwa sio mwongeaji. Lakini akawa anafikiria kwamba mimi napata brand kwa sababu ya kuongea. Mimi sipati brand kwa sababu ya kuongea. Kwa sababu ukienda kwenye muziki mimi na hit nyingi. Mimi na ngoma nyingi zilizohit. Achana na vitu ya YouTube. YouTube watu wananunua views. Mimi huto nikuta na views nyingi, lakini ngoma zangu zikienda mtaani, ngoma zangu zinapigwa sehemu yoyote ile unayojua wewe. Yani sawa utasema mimi sijaiti, sina ngoma yote ambayo naiti. Mimi nina majina zaidi ya 8 ambayo yako mtaani. Mimi naitwa Maseba, Nyago, Bebero, Ekumba Mabwe, Ekelembe, yani majina yote utajikuta mimi naitwa hayo majina. Sasa je, wewe ambao umeiti una majina mangapi ambayo yameiti mtaani?
Anadai kwamba ana tuzo nyingi kuwazidi, ana kazi kubwa kuwazidi, lakini pia ameponda kazi yenu ambayo umeifanya na Bin Justin kwamba sio wimbo ambao unatakiwa kwenda popote. Baada watu wa Dafesta ni kama wanazingua.
Kwa sasa hivi bado tunamzungumzia Kizoboy.
Kwa kumalizia,
Mimi naweka wote kwa ujumla. Yaani yeye ajiweke yeye na wasanii wenzake kwa ujumla. Ana tuzo nyingi kunizidi. Ana tuzo moja ya chipukizi bora. Tuzo za Kasako sio tuzo. Unaelewa brother? Zile ni tuzo ambao watu wamekaa tu chini bana, tumpe huyu, tumpe huyu. Waje wakae mbele yetu watuonyeshe kura. Je, unaamini Kasako ilifanya vizuri kuliko media zingine humu kambini? Mbona walijipa tuzo? Walijipa tuzo wao. Tuzo haziji kwenye media brother. Tuzo zinagawiwa na taasisi. BASATA ina tuzo zake. Taasisi ndio inatoa tuzo. Sio tu media tu imekaa chini Agapao TV na sisi tuna tuzo zetu. Wow, unaleta tuzo za nini sasa? Kama ni wa tuzo kaa kwenye tuzo. Kama ni media kaa kwenye media. Sisi tulipokea tuzo za Kasako, sidhani kwamba hatuna vitu vya kuongea. Na ukianza kwenye kazi tu aweke kazi zake. Hauwezi ukawa msanii uliyefanya vizuri kwa ngoma moja. Huyu hayupo huyo msanii. Eti nimefanya mwaka mzima kwa wimbo tena tena wimbo wenyewe umetoka mwezi wa 4, mwezi wa 2, mwezi wa 3. Unajua kutuambia kwamba nilifanya ngoma vizuri. Sasa twende kwa aende sasa kuongea na mimi sasa kama nina ngoma ngapi zilizohiti mwaka uliopita. No. Kwa kikubwa ukiniambia eti kwamba nina tuzo nyingi kwenye tuzo za Kasako nakuona kama chizi. Alafu yule anataka kunikopi yeye aweze kuwa kama mimi. Mimi naongea na watu wanaelewa fulani anaongea, yeye wanamchukulia kama kituko. Na Kizoboy ni kituko.
Yaani wewe uweze kawa unaongea hapa leo umeruka hapa umeruka hapa, wewe uongee, wewe sio mwongeaji. Tuweke kwenye kikao cha wasanii. Weka kikao cha wasanii. Kizo ongee fact pale na mimi niongee. Alafu wasanii tuone watamkubali nani aliongea. Kwa hiyo ukiwa kituko jikubali mimi ni kituko na usilazimishe kukopi maisha. Yaani kuna mtu yeye maisha yake yametengenezwa kuwa ya hivyo tu. Yaani mimi maisha yangu ndio hivi tu. Mimi ni mwongeaji, nitaongea ukweli, nitawaambia ukweli. Hawana mtu ongee tuongee hichi. Nadhani hata mwenyewe unafurahi kuongea kwangu.
Sawa, natamani tuzungumzie mziki kiundani zaidi. Kuna wasanii wanafanya poa, lakini pia kuna wale wasanii ambao ni kama wanakuja wanapotea. Wanakuja wanapotea. Kwa kuzungumza tu straight kwenye points, natamani nilifahamu ili kutoka kwako labda.
Na kuna kingine, sorry kidogo utauliza. Kuna kingine hapa nimekikumbuka. Amesema Benemboka sio ngoma. Sasa mwaka toka umeanza, hakuna ngoma iliyohit kama Benemboka. Kwa hapa kwetu anze Marekani mpaka hapa hakuna ngoma ambayo imehit kuliko Benemboka. Yaani Benemboka sasa hivi ndio ngoma iliyohit mtaani. Na akitaka vigezo, tuende kwenye vigezo, mimi nitaandaa show na yeye andae show. Mimi nitaimba tu hiyo Benemboka, watu wataimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hiti inachukuliwa kwa matabaka, yani hii ukipiga sehemu fulani na inaimbwa. Ndio maana mimi nawaambiaga mimi na hiti nyingi. Kwa sababu ukienda kwenye show ambayo nilifanya tarehe 31 mwaka jana kufungua mwaka huu, ukienda kusikia ngoma zilizokuwa nazipiga ni ngoma ziko mtaani kuliko ngoma yote. Yaani ngoma haina views.
Lakini pia sasa
Acha asiweke views kwa sababu wao wanachukuliaga mimi na 200,000. Lakini mimi kuna siku nimwambiaga sawa una 200,000 kwa sababu sisi tunakutanaga sana studio. Nikamwambia una 200,000. Twende YouTube hapa tuoneshane hela ambazo unaingiza wewe na mimi nionyeshe hela ambazo ninazoingiza mimi. Alikimbia. Alikimbia.
Lakini pia kwa upande wako labda unahisi kwa nini Benemboka haijaingizwa labda kwenye wimbo bora kwenye tuzo za The Fest?
Da Festa watakuwa wana chuki na Binjasti. Wana wivu na mafanikio ya Binjasti. Mungu akishambariki mtu acha chuki za kijinga. Kweli mimi nakwambia brother. Mungu akishambariki mtu acha chuki za kijinga, haitakusaidia na ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Mimi nyawa kama nafanikiwa hivi, mimi na roho safi sana mzee wangu. Mimi nikuta nimekunjia mtu, sina maisha. Huyo Kizo sasa hivi tunamwongelea hapa, mimi akifika nyumbani tunapiga story. Kwanza kuna vitu anakuja kuviangalia hapa, brother leo kanunua hichi. Na mimi nitaenda kununua hichi. Anakuja kuangalia kwangu. Unaona? Tutaenda hawa wasanii wote ambao nitakuwatajia hapa. Wote wanakuja kwangu kuja kuangalia vitu vya kufanya kwao. Lakini wakija kwenye media wanakuja kubwatuka tu hapo, mimi fulani.
Akina Follow
Huyo sasa ndo sasa huyo sasa ndo mtoto ambaye nimelea. Huyo ndo sasa hivi naye ananiita dogo. Unajua
amenunua pikipiki ya betri 6 tofauti na ya kwako.
Mungu angekuwaga anatuonyesha kwamba ukimsaidia huyu atakuja kuwa fulani, atakuja kuwa mtu fulani. Tusingekuwa tunasaidia watu. So unaona pale kwetu pale je pale kumeingia wasanii wengi sana kwenye ule mlango ambao nimewasaidia mimi. Alafu mtu unasema una nini, tuseme nini? Una pesa. Pesa huwaga
Pikipiki 3.
ndo nani? Unajua unijibu watu kwa vipengele.
Follow.
Kwa sababu mimi mpaka na interview nilikuwa nataka nione naziplay hapa. Nilikuwa nataka kuongea lakini kuna mtu anasema ni wajibu yani. Na ngoja niache. Lakini tuna kwa Kizoboy apunguze kuongea. Huwezi kujaji wimbo. Mbona mimi sijawahi kutukana wimbo wake? Niliwaambia Maadui ni ngoma kubwa na ilikuwa kubwa. Kuna uongo? Si ilikuwa ngoma kubwa. Niliwaambia Kizoboy hujafanya vizuri kunizidi huu mwaka. Na ungekuwa umefanya vizuri ungepewa tunzo. Achana za Kasako. Kasako hamna tunzo. Ni tuzo za mtu amejiamulia kufanya tuzo sasa na tuzo za uchezaji. Mtu akiamua tena nitampatia mchezaji bora ni huyu, hutaukataa. Lakini tunzo za trending Nyarugusu zilikuwa tuzo zinaonyesha trending Nyarugusu, yani trending Nyarugusu, vitu vilivyo trending Nyarugusu. Kwa hiyo yote aliyeshinda pale alikuwa ni wa ukweli. Sema tu sehemu ambako trending Nyarugusu kwenye mimi niliona kama kuna ukakasi kidogo ni kwa Tolo na Spy tu. Kwa sababu Spy alikuwa na hiti nyingi kuliko Tolo. Lakini kama wana vigezo vyao ambao waliangalia wenyewe, mimi sikatai. Lakini uje kuniletea za Kasako blaza. Mimi tuzo ya Kasako nilipewa msanii wa heshima. Hiyo ukienda wapi uende wapi ni hiyo. Hiyo hutokataa.
Lakini kuna watu waliamini kwamba pengine angepewa P-Boy, angepewa Diki kwa kuwa labda wana muda mrefu kwenye game.
Bwana usanii wa heshima wapi? Tulizane sasa. Niambie msanii wa Pibo ambaye ameihiti kuliko Dogozu. Nitasema tu Dogozu. Niambie msanii wa Pibo aliyeihiti kuliko Richikelo. Niambie kipaji ambacho Pibo ashakitengeneza hapa kikaleta maafa hapa kwetu ni kipi? Ambacho kileta manufaa hapa kwetu ni kipi?
Na Diki.
Niambie mziki ambao ulitengeneza Pibo ukaenda nje. Tofauti na ngoma za kukopia na kopi ngoma ya watu ambao wamefanya zao huko anatuletea hapa. Sasa sisi tunabuni blaza. Mimi nakaga chini ngoma zangu ile mwa hilo kila mwa ni ngoma nimebuni, nimetengeneza vitu vyangu mwenyewe. Sijamsikiliza nani anaimba. Naimba nilichokijua mimi. Blaza mimi nitakuonesha hata hiyo Benembo kabechu Benembo Benembo. Niambie kuna mtu mwenye kuimba eti si ndio wenye nchi. Hayupo brother. Kwa hiyo natengeneza vitu ambavyo najua natengeneza kitu gani. Na watu ambao natengeneza au fulani utakuwa fulani. Fulani utakuwa fulani. Na wewe fulani utakuwa sawa. Tuende kwenye heshima. Pibo alisha kutengeneza All Stars ipi ambayo ikaiti. Tofauti na mimi. Na All Stars zaidi ya 3.
Ambazo ile Abilo ni mimi. Ukienda ile kuna dogo alikufaga hapa Abedi ni mimi. Ukienda yote utakatafuta ni mimi ambaye ilihit. Tuachane na huko. Pibo washaishi kitu gani hapa? Watu leo tumesema tu wamenipost kwenye trending za wapi. Na hilo sio ngoma, ni vitu tu nimefanya tu mwenyewe. Naonyesha kwamba huku kuna wenyewe kuna watu. Sasa huo ndio usanii wa heshima, mtu ambaye analeta heshima sehemu. Usidhani yule Diamond anachukua tuzo kwa sababu afanye, yaani anachukua heshima ni mtu ambaye ana wasanii wangapi sasa hivi ambao ametengeneza, ameleta nini kwenye jamii yetu, ameonyesha nini? Sasa P-Boy tu mdogo alikuwa tu na mdogo wake mpaka mdogo wake anaanza kuiti, tena amekuja kutafuta nguvu kutoka kwetu. Sisi ndo tumempa bwana fanya trending na Dogo Zuu hapa, mdogo wake ndo akaiti. Mdogo wake mwenyewe alimshinda kumfanya kuwa hit. Sasa mdogo wake anakushinda wewe, ndio unaweza kumtengeneza ambaye sio mdogo wako. Kwa hiyo kubwa tukisema kwa Diki, Diki naye hana yoyote. Rocky mpaka kuja kuiti ni yeye mwenyewe kuja kujitafuta. Tena Rocky mwenyewe alipita pale mlangoni kwetu. Alikuja pale nyumbani tunaongea na mimi. Ukamuuliza Rocky mwenyewe atakuambia hivi hivi ninavyokuambia hapa. Sasa niambia Diki na Pibo ukubwa watu wape heshima ya nini? Walimtengeneza nani? Tena kwa pia hao ndo walikuwa naomba watu zamani ukitaka kujiunga kwenye kundi zao na kuomba hela. Wakitaka kumsaidia mdogo yote ambaye akitaka kusainiwa kwenye bana unataka kuingia Midoshi. Bana hapo kama una 40,000 njoo ndo utaingia kwenye kundi letu. Mwingine kama una 50,000 ndo unaingia kwenye kundi letu. Sasa niambie dogo yote ambaye mimi niliwahi kumsaini mkataba wa Kirui nikamwomba hela ni nani? Na nikwambie toka nianze kama kuna msanii wangu ambaye aliwahi kuishi chini ya Nyago akawa anakosa tu simu ya maongezi, niambie ni nani? Akaenda kwa Malelo. Utakuta vijana wa sasa hivi wanaringa tuna vitochi sisi. Una akili, wewe utakuwa na
Nasikia Young Fisi anakaribia kumletea pikipiki.
ya wapi? Bado tutafika huko. Kwenye pikipiki tutazungumza mzee wangu. Wewe umenitafuta.
Yes, hapa ni Gapa TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na Nyagoman, tunazungumzia mziki. Watu wanaamini kwamba kabla ya kuelekea kwenye pikipiki, watu wanaamini kwamba tuseme P-Boy kutoka hapa na kujielekeza Canada, pengine ataacha pengo kwenye mziki wa kambini. Hii labda tunaizungumziaje kwanza kulingana na namna ambavyo anafanya shughuli zake kwa hapa?
Kama Pengu alishindwa kuliacha Emoda, Pibo hana uwezo wa kuacha pengu hapa. Kama Pengu Emoda alishindwa kuliacha hapa, Pibo hana uwezo wa kuacha pengo hapa. Sasa niambie iti song yake toka mwaka jana na iti gani? Singomaza. Nikupigie ngoma original ya Singomaza. Yaani unakaa chini, huyu jamaa ameimbaje? Unakuja kutuimbia sisi tuna mnaiti. Brother, iti haiko hivyo. Iti haiko hivyo kabisa. Ndio maana wasanii wengi ambao walienda kwa yani waga wabuni. Kwa sababu kwa yani ni vitu vinatoka kwenye Biblia. Waefeso waliponena Baba atatuvusha hapa. Yaani anachukua vitu kwenye Biblia. Sasa mimi natoa vitu hapa, madini hapo kichwani. Yaani nikikaa chini nafikiria kitu cha kichwani. Twashishi na baloki bana uchi toloka. Kaa chini kama tojamba. Nyoke alo ambe chaimina netu alo manya ube tole inetu. Kaa chini unafikiria maneno kama utakufa. Unaona vitu blaza. Kwa hiyo kikubwa ukitaka kutengeneza hit, uweze kuniambia eti kwamba utatengeneza hit kwa vitu ambavyo umekopi kwa mtu. Sawa, na ukitaka kuacha pengo sehemu, uweze kuacha pengo sehemu ambako kuna Nyago, ambako kuna mtu ambaye anatoa vitu hapa. Huwezi kuacha pengo wewe hauna hit yoyote hapa ya kujitegemea hapa. Hawezi kuacha pengo blaza. Tukisema kwenye pengo hamna. Mimi namheshimu, ni brother, ni mtu aliyefanya muziki, alianza muziki mbele yangu, na katika watu ambao na mimi nilikuwa nawakubali Pibo alikuwepo kipindi anaanza muziki. Lakini kama nafasi ushatuacha nafasi, tutakuwa tunaongea kweli. Unajua kinachokuwa ni kwanza sana ni ile wasanii wetu hawanaga heshima. Yaani ile heshima kumheshimu udogo na ishafanya kitu, naye udogo naye ana kitu. Tumheshimu kwa nafasi yake, hawana hiyo heshima. Yaani mtu akiona tu kamera anaamua tu kuja kuongea anavyojisikia. Kuna watu wengine tukinuna hapo muziki tunasema tunaacha muziki. Mimi nikiacha muziki hapo utaisha. Hii studio itafungwa hii. Na kwa pia
Kwa upande wako labda wewe kama P-Boy kutoka hapa na kujielekeza Marekani, kuna aina fulani ya mziki ambao pengine utakuwa unakosekana kwa hapa. Maana kuna watu wanaamini kwamba anafanya mziki wa tofauti na wa kwenu.
wakukopi, wengine watakopi watafanya. Kama wengine watafanya watakopi watafanya. Unajua watu ambao wanakubali muziki wake blaza ni Otra. Kwa sababu yule jamaa Otra kwao wanakuwa wanamkubali sana. Otra kule kwao. Fika je hapo utamkuta mtu ambaye anamjua P-Boy. Lakini mimi ukifika kule kwao Otra tena kuna watu wangu kule. Labda aache pengo kwao Otra, lakini hapa watu aacha pengo. Mji huu. Usikibe nemboka. Toshikala ano ano. Sisi ndio wenye hapa na utabaki hapa hapa. Yaani ukitoka hapa ni Marekani ifungue, isipofungua tuko hapa mpaka mwaka kesho. Kwa hiyo sisi bana kikubwa tu cha kuambia blaza. P-Boy hatuacha pengo na aache kutabiri hivyo. Ana pengo yote ambayo atakaiacha. Sisi tutaenda kupiga mziki, tutafanya mziki, kazi itapigwa sana kama Emoda na narudia kauli. Kama Emoda alishindwa kuacha pengo hapa. Muda si alienda akabaki Usigenge. Au kumbuki.
Mkumbukaji ndo tatizo lenu.
Na Wiz Gang anakuja kwa moto.
Na Wizgang tena akawa moto hatari. Mpaka Emoda akawa anamtishia. Sasa huyo ndio Emoda ambaye alifanyaga collab zaidi ya 100. Emoda ukiangalia collab zake YouTube ziko zaidi ya 100. Aliimba na watu wengi. Kipindi hicho mimi bado niko kwenye kundi. Nafanya kwenye makundi. Emoda anafanya na watu wengi, alizunguka sana na alifanya sana. Na alienda kwa namna yake, unaona? Lakini aliondoka, wakaja watu wengine. Tena sasa yeye ndo alichukuliwa kirahisi sasa. Yaani akaja tu mtu mwingine unaona tu akashika nafasi yake. Sasa sisi wakina Nyago blaza bado tuko hapa. Kuna wasanii wengi, Follow anafanya, Kizobo anafanya, Diki anafanya, Rocky Nation anaimba, kina Dogo Zuu anaimba, kina Tiskelo bado anaimba. Wasanii wako bado wengi sana. Kwa ukitaka kusema eti sehemu uache pengo, sehemu kama sisi ambayo tukiondoka. Kwa sababu sasa hivi hakuna wimbo ambao umeiti. Sasa hivi watu wanaleta tu vitu wa kulinganisha na pikipiki yangu. Ndio kitu ambacho kimeiti. Sasa huyo mtu ndo akuacha pengo sehemu. Kwa sababu nikiondoka mtu kwa mnaona wale watu wa kuleta pikipiki, hamtaona watu wa kuleta mashindano, hamtaona watu wa kutengeneza wasanii wengine, hata kuwepo. Kwa sababu ukiniambia sasa hivi lebo ambayo ina wasanii ambao wamesimama sasa hivi ni Kiru huyu tu. Sasa hivi mko na Janjanezo ndo mnasikiliza. Kitoka hapo mnasikiliza Dogo Zuu, kitoka hapo mnasikia Bobu. Kwa hiyo Kiru ndio na wasanii ambao mnawasikiliza sasa hivi. Hakuna mwingine.
Ina maana Kirui ina muda wake ambao pengine inaweza ukafeli kwa sababu Kizoboy anasema kwamba anakuja kuiteketeza.
Kizoboy ateketeze Kirui. Kizoboy ateketeze Kirui.
Tuzungumzie kidogo masuala ya pikipiki.
Mwalimu. Sasa mwalimu anatuletea mwalimu kwenye mambo yetu. Anafuata nini hapa blaza? Mimi kwenye pikipiki sijui kama nani wa kwanza au nani wa pili. Au nani wa kunifuata na mimi najua tu niliponunua mimi, wengine zilikuwa ndani wakaanza kuzitoa. Oili zilikuwa zimeisha ndani mkaanza kuweka oili. Kumbe jamaa mbona kama anavimba sana ile pikipiki, ngoja tutoe pikipiki zetu. Kwa hiyo kubwa mimi siamini kama kuna wa kwanza kuna wa pili. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba mimi ndo mtu huaga wananitizama. Kwa hiyo ukisema pengo tabaki, atakayeacha pengo hapa ni Nyago. Hamtamuona ambaye atatengeneza wasanii, hautomuona ambaye ataleta pikipiki, hautomuona ambaye ataleta kiki, hautomuona ambaye atafanya hapa kuwa nazungumza muda wote. Hata hizi media nyingi zilipata nguvu kupitia Nyago. Sitokudanganya. Kipindi mimi ninaanza, Diki alikuwa anatoka Kigoma na kuja kupanda kwenye media kunitukana, ananichamba ananichamba. Anaondoka. Hicho hicho kipindi ndo akaja Follow. Na yeye akawa tu anatengenezwa kwa sababu anishushe mimi. Kwa hiyo hata hizi media zimepata nguvu kwa sababu ya Nyago. Kwa sababu wanajua muongeaji nani na mwenyeji kijiji nani. Kwa hiyo kubwa mimi ningesema vitu vingi vitayumba sana. Na hata leo ningesema mfanye fanye hizo, muongeongee vya mapikipiki. Nisipoongea ingekuwa ni sana bure. Lakini kwa sababu leo tumeongea, kuna watu wengine ametujibu, kuja na sisi twende tukajibu. Njooni mjibu, lakini hii ndio itakuwa interview yangu ya mwisho. Utaniona tena. Nitaongea leo na naenda zangu.
Utaongelea tena masuala ya pikipiki.
Kaza kimya naanza kuongea vitu vingine. Mimi na vitu vingi.
Watu yani humu kuna mapikipiki, watu wanazitofautisha kwa namna tofauti tofauti. Kunasemekana kwamba kuna pikipiki za betri ambazo ndo zile ambazo zinaendaga polepole, ni kama hazina mlio. Alafu pia kuna pikipiki zenu ambazo labda ni za mafuta ambazo kidogo zinaonekana ni kama zina mlio, ya kwako, ya Kizoboi hivyo yani. Hii labda unaizungumziaje kwanza kwa machache?
Mimi niliona interview ya Follow
Pikipiki ya betri 6.
alikuwa na post, ilikuwa ni Nelly ndio unafanya interview. Sasa nilifuata kwa sababu Nelly, taarifa nyingi za wabembe wengi nafuataga kwa Nelly. Sasa nikaona ngoja, unajua Nyago hana hit song, ndo alivyoanza. Unajua Nyago hana hit song yoyote, nyinyi ndio mnakuwa mnashoboka kumzungumzia zungumzia sana. Ya. Mimi nakaga mpaka miezi mitatu siongee kwenye interview. Sifanyi yoyote, sifanyi interview yoyote. Sasa nyinyi ndio mnakuwa mnazungumzia na nini? Lakini tuachane na huko, ni unajua mimi sina chuki kama yeye. Najua ile ni hali ya kuwa na chuki. Hataki mimi ndio nazungumzia kwenye media, anataka mimi nishuke. Mimi sina namna hiyo. Mdogo wangu piga kazi, ukipiga kazi watu watakuona, watu watakuona. Mimi sina shida na wewe. Na hiyo kuatagi mtu kwenye interview punguza, kwa sababu we ni brand. Kumtagi Nyago inakuwa unajishushia brand. Bora wewe unajizungumza tu. Tengeneza hata jina la uongo la kuwa unaniita mimi Nyago. Sio unakuwa unanitagi. Unajua Nyago, watu watakuona uko serious. Mimi nataka niwanyooshe, niwaoneshe business inafanywa. Wewe unataka kufanya business, fanya hivi. Mimi namuita Malilo. Ndio namuitaga. Malilo, nini na nini. Sitotaja jina lake, na nikitaja jina lake nataka niongee serious. Ndio maana kama sasa hivi nilimtaja Follow, ndio maana nataka niongee serious. Sitaki kumponda. Lakini ile akianza kuwa ananiponda, yani unapandishwa. Unajua Nyago, mimi Nyago hana chochote anachokifanya, ni mshamba. Sawa nitukane, lakini tafuta njia gani ya kunichambia? Unanichambia kwenye jina gani? Lakini kikubwa ni nitaka kumuonesha, lakini kikubwa nikitaka kuwajibu kuhusu pikipiki zenye betri 6. Ile pikipiki brother hawezi kupanda ule mlima wa pale store pale. Kupanda tupopandisha ule mlima pale. Ile sio pikipiki. Unajua ile tunafanya tunaitwaje mjini? Zile ni za kuwatuma watoto waende shuleni, zile ni za kuwatuma watoto wakaemee nazo, ndo zile. Ndo zinakuwaga zile, ndo kazi yake mjini. Hii nimenunulia mwanangu akaemee nayo. Au nimenunulia mwanangu awe anaenda shule kwa sababu awe na wai.
Ndo zile pikipiki. Na zile sio pikipiki kwa sababu ile hata wewe sasa hivi ukishika tu hivi ukivuta tu moto na kupeleka. Haufundishwi pikipiki. Yaani sio yenyewe sio pikipiki. Yaani ni kushika hapo kiachia naenda, ukibana inakaa. Imesimama haina breki. Wewe uliona breki pale? Niambie kama uliona breki. Kulikuwa kuna breki. Yaani umewekewa sehemu cha walemavu cha kuwekea miguu. Unaweka miguu hivi kama mlemavu na unashika unaenda unakuja kuniambia una pikipiki. Blaza. Waheshimu sana mnyama Sanya mzee. Ile sio pikipiki. Ile ni sehemu watoto wanakotumia kwa sababu mtoto utakuwa unavuta hapa mwanangu unaenda shuleni. Na kingine kodi zote za ile pikipiki paka kwa pale sisi tunazijua. Hauwezi ukatutishia sisi. Hichi kijiji ni cha kwetu. Tunajua imetoka wapi, nimenunuliwa wapi na sehemu. Ile haijui hata Makere na ni wapi. Haijui ile pikipiki. Na haiwezi kaingia Makere. Unaendaje na ile Makere? Aingie Makere na alafu apige picha yuko Makere. Na akifika nampa 100,000. Akifika Makere na ile nampa 100,000. Akifika na kurudi nampa 100,000.
Kwa nini? Labda kutokana na umeme, chaji ni
Unawezaje kununua kifaa cha yani simu unaweka simu chaji. Nasubiria simu ishe chaji ndo niweke pikipiki yangu chaji. Nasubiria simu iingie chaji ikae 100 ndo niweke pikipiki yangu chaji. Wewe una akili kweli? Na unakuja unapiga kelele kwa watu ambao tuna akili. Mimi nimenunua pikipiki na niko nazi tatu. Una pikipiki tatu. Twende hapo kwenye pikipiki tatu. Tatu za wapi?
mbili zipo barabarani.
Barabara ya wapi? Na mabodaboda wake wako wapi? Awalete hapa. Na akiwaleta mimi nitaleta 100. Kwa sababu na uwezo wa kuongea na mabodaboda nikamwambia nyie hapa mtaongea kama bodaboda zote ni za kwa. Na uwezo huo na mimi. Naziweka hapo. Na mtu akiwa na vitu hawezi kukosa kuposti. Kwa nini ulikuwa hujaposti? Kwa nini tupostie sasa hicho cha walemavu ndo tupostie? Kibodaboda cha walemavu ndo unakuja kutupostia sisi. Unaweka miguu hivi kama mlemavu unavuta. Hii haitembeagi sana, hii ni hapa hapa. Ile pikipiki inasema kuongeza umeme, inasema yani ni kenyewe tu, yani ukitaka kwenda sokoni unaenda. Ila hata studio utakuwa unamsumbua. Ile yenyewe ukiweka tu hapo umepaki hapo chaji inaisha. Ukija kuwasha hivi chaji imeshuka betri.
Hivi hizi taarifa za wasanii ambao labda wanatumia pikipiki za betri, kusemekana kwamba kidogo kuna wasanii ambao chaji ni kama inakuwa inawaishia, wanasukuma na kulipa watu, zina ukweli kiasi?
Yule mpaka chaji ya simu ukimpigia simu sasa hivi male leo ukimpigia simu sasa hivi. Namba unaipigia haipatikani, utaisikia sasa hivi. Chaji tu ya simu inamshinda. Je, ya pikipiki ndo ataweza? Wacha kuwa na vitu vya mkumbo kwa sababu Nyago amefanya na sisi tufanye. Kama hauna kaa kimya, tulia, tuliza komwe. Na nimesikia ule msanii wake mwingine mwenye nywele ambazo hajitengenezi vizuri. Tutanunua hizi kama sita. Wewe babako ana hizo kama sita. Mimi nanunua hivi vitu, babangu mimi ana vitu, ana magari. Wewe utanunua hivi babako ana nini? Na mnataka tu kupiga. Nyago amefanya na sisi tufanye. Ili Kizoboi limeona kwa kuna pikipiki likachukua likaweka barabarani. Ah, namuona Nyago acheze pikipiki nongela na njinya tana hino. Kaka yake ndo akakubali.
Ya kaka.
Ah, kama ni ya kwake alete vitambulisho vya pikipiki viko wapi? Na mkitaka na mimi vya kwangu nikachukue ndani na tuambiane bei umenunua shilingi ngapi? Wewe unaambiwaje pikipiki bana hii pikipiki imetoka Dubai. Nimesafirisha unaambiwa tu kwamba imetoka kwenye ndege. Sasa yaani mtu haelewi hata unafuatiliaje vitu.
Kwa kaka yake ndo anaitwa nani, Mkapa au?
Wewe unaona pale
Maana pale anaandika Mkapa.
Ah, ndugu zangu mashabiki. Yaani wadogo. Unajua kitu nitakachokuomba kwenye kuongea. Jaribu kukadirisha vitu unavyoviongea. Usiongee vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako. Kama Follow ambaye anajua kufuatilia vitu. Twende kwa Follow ambaye anajua kufuatilia vitu. Unaongea kwamba mi pikipiki yangu ilikuja na ndege kutoka Dubai. Pikipiki gani inasafiri na ndege? Mbona kuja kuonekana mshamba? Gari tu zinawekwa kwenye maroli yale zinaingizwa zinaingia kwenye meli zinakuja. Wewe pikipiki yako imetokaje kuja na ndege? Umelipia shilingi ngapi? Kwa na wewe mtangazaji, Chelsea mimi nakuchukulia kama una elimu, lakini shangaa ulikubali pikipiki imetoka Dubai na ndege. Imetoka na ndege brother hii. Kasema ndugu wangu hivi anachukulia tu kama hatuna akili. Wakati pikipiki ainunua hapo je tu hapo.
Sisi tunasikia na kupeleka.
Napeleka wapi? Amenunua wapi? Amenunua hapo kwa watu hapo, amepewa tu bana hii kipikipiki nilikuwa nimeweka ndani hichi na wewe leta hela. Unaona mwenzako anapita pita na pikipiki, leta tukupe hela. Kizo boy kaka yake ndo aliko. Yaani mimi wote wawili. Kizo pikipiki sio yake. Details zote za pikipiki tunazo. Yule mwingine male helo, ile pikipiki kinunuliwa sana ni milioni 2 na milioni 1 na 200,000. Ndio bei ikiwa sana. Na tena hiyo alipigwa kwa sababu haelewi nini anachokifanya, alipigwa.
Kwa maana kwamba ile ni used, sio mpya au?
Ni mpya wapi? Wewe uliona ni mpya? Ni mpya ya wapi? Wewe kuona kwangu nilikuwa natembea na mpaka na vile vitu vyote nikavitoa baada ya wiki mbili. Haukuwa naona?
Au kuona mpaka box nilikuwa nazivunja kabisa nazikata. Ukuona? Sasa kwa pikipiki yangu mimi ni ya 2,800,000. Ile ina tofauti sana hizo pikipiki zao zote. Ile ina radio pale pale. Ile pikipiki yangu ina Bluetooth. Ukitaka kuiunganisha vitu vingine unaunganisha pale. Ile pikipiki yangu, radio ambayo iko pale, haiwaki kwamba hizo radio za mtaani, kama hizo radio ambazo zinakuwa kwenye pikipiki, inalia mnyama sanya. Yaani ukiwacha tu yenyewe pikipiki inalia mnyama sanya. Inaongea jina la pikipiki. Sasa unakuja kuniambia vitu ambavyo wewe unanunua kitu ambacho bana ni editie sasa hapo niwekee radio hapa. Mimi kitu inakuja ni special brother. Mimi mpaka pikipiki yangu ifike hapa nimegharimu milioni 3. Ndio pikipiki yangu kufika hapa. Milioni 3 ndio pikipiki inafika hapa.
Sawa, natamani kidogo tuzungumzie kuhusiana na mziki zaidi. Kuna kauli fulani hivi ambayo ameitoa Kizzoboy kuhusiana na mziki wa hapa lakini pia mziki wa Marekani, kwa kutofautisha vitu namna ambavyo labda kwa upande wake anahisi kwamba vinaondoka. Amesema kwamba kwa upande wake ni kama yeye ndo amemtoa tuseme Gaspar, lakini pia Gaspar ni msanii ambaye amekushirikisha kwenye moja ya ngoma zake ambazo zinapatikana kwenye EP ya kwake. Kauli ya Kizzoboy kulingana na masuala labda ya kisanii au kulingana na mtazamo wako binafsi unaichukuliaje?
Yaani hawa wadogo zangu wanaga heshima. Heshima inawasumbua sana. Unajua Gaspar anamsumbua sana. Kwa nini Gaspar anamsumbua sana? Unajua Gaspar amebaki kwenye mstari ambao umenyooka. Bado ameiti. Na wote walifanya Maadui kwa pamoja. Sasa yeye aliona wimbo uliomfanya Gaspar kwa mkubwa. Maadui hajamtoa Gaspar. Tuwe tuna ile ngoma yake Bama Ologana ndio ilimtoa Gaspar. Sasa kitu kilichokuja kuweka Gaspar na nguvu ni ile Maadui. Mbona mna msanii mkubwa tu. Unaona? Sasa ile ngoma Kizzoboy aliachaga original ile ngoma. Twende vile sasa amesema yeye ndo amemtoa. Twende taratibu. Aliachaga Maadui original. Ilikuwa hamna chochote blaza, wewe mwenyewe unajua. Gaspar kaja kuiongeza nguvu, audio ikakimbiza. Baada ya kuona audio ndio mkamuongeza na yule sister. Na sawa kama Maadui ndio ilimtoa Gaspar, kwa nini yule sister ambaye alikuwa kwenye ile ngoma mbona hana jina kama Gaspar? Na yeye Kizzoboy mwenyewe mbona hana jina kama Gaspar? Sasa hivi Gaspar ni shida. Ni shida. Kuanzia hapa na kule kwao Marekani yote ni shida. Sema tu hapa kuna vichwa ambao ni kama sisi, kichwa kimevurugwa sana. Mimi hata kama nisipotoa ngoma mimi nitabaki na hiti tu mzee wangu. Mimi sina shida na wimbo. Mimi na shida na kuhiti tu. Shida na wimbo nyie labda huko. Kwa kikubwa nikisema Kizzoboy ndo kamtoa Gaspar anakosea sana, na ile itamfanya mpaka hata Gaspar ajutie kumsaidia, kwa sababu mimi naona Gaspar ndo alimsaidia. Kwa sababu gani Gaspar alimsaidia? Ile ngoma haikuwa chochote. Madui za marafiki zangu. Sasa mziki unatumia pumbavu. Marafiki zangu ndo wanataka mimi ni feli.
Mbona kama unauimba wimbo wa kanisa?
Si ndo maadui yenyewe original. Ndo mkaja si alena hey, blaza, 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 blaza. Wewe Kizo, wewe mtoto mdogo wewe. Ukiona mwenzako akakupatia hatua, shukuru. Ile ngoma ilikuletea fedha, huu mwaka uliopita ulivimba kwa sababu ile ngoma. Shukuru, ashukuru Mungu na mshukuru mwenzake. Sababu ukija mpaka unaanza kumkejeli. Nilionaga kwenye tuzo za Kasako alikataa kuiperform. Walipiga ile ya Gaspar akasema hapana hiyo, weka ile original. Nikasema huyu jamaa ana roho gani huyu?
Ni kama kuna bifu kati ya Kizzoboy na Gaspar
Yaani yeye wivu uliyemkuta sasa Gaspar mpaka muda huu akiachia ngoma inaenda. Ndio anachochukia yeye.
au kuna collab labda pengine anaweza akawa alikuwa anaiomba lakini kidogo ikawa imeshindikana.
Labda sasa amebania kwa sababu sasa hivi Gaspar sio wa sasa yake. Yaani Gaspar kufanya naye kazi mpaka kupita process nyingi sana. Ndio yeye kufanya naye. Kwa labda hicho ndo labda anachukia, lakini mimi naamini sio hata huko. Mimi naona chuki yake ni ile kwamba Gaspar alipata jina kubwa kupitia wimbo wake. Yaani yeye hajampa Gaspar jina. Yaani kitu alichokifanya Gaspar kwenye wimbo wa Maadui ndio kilikuwa kikubwa kuliko hata uwezo wa Kizzoboy. Niambie ana nini? Hakuwa na verse, hakuwa na chochote. Ilikuwa tu pale baba tena pale pamekaa sauti nyingi. Nasema ambako kumekaa sauti nyingi sio wewe ndio umeshiriki sana pale. Kuna vitu vya watu wengi. Hakuna cha kwako kilichopendwa pale. Lakini kuna watu mpaka watoto sasa hivi ukiwapigia ile ngoma ya Maadui kwa taimba ile verse ya Gaspar mwanzo mpaka mwisho. Maboke watu wataenda nayo. Kwa kikubwa aheshimu sana ile nafasi aliyopewa na Gaspar akafanya kazi. Hata kama Gaspar ndo alimtafuta, aheshimu. Kwa sababu ilikuwa kama ni njia yake au mwaka kufanya vizuri. Sawa, huu mwaka hajafanya na Gaspar. Tumpe muda. Gaspar sasa hivi ashakuwa na hiti ziko mtaani. Kuna Maala, kuna ile misitu mishangazi yole ni hiti ziko mtaani. Sasa atuambie na hiti yake sasa hivi toka aache kufanya ngoma na Gaspar ana hiti gani?
Amesema amewaleta wasanii kutoka Marekani, sijui ni SDS, sijui nani.
Wanaitwa nani na nani?
Na nani Squeezer
Sikiza na jina. Sikiza ni nani kwanza? Na anajulikana wapi? Na nani anamjua? Sasa mimi nashagaga watu kwa direct da. Unajua kuna vitu vingine sio tunataka yani alifanya amchukue Squeezer kama ndio Squeezer yake. Alimchukua kwa sababu ndo aje kuonesha kwamba yeye ndo anafanyaga watu Marekani kuwa maarufu.
waleta mtaani, ni kama kwenye orodha yake kuna Gaspar, kuna sijui anaitwa nani huyu Squeezer, kuna SDS, kuna huyu jamaa ambaye amefanya na Vibration anaitwa sijui nani Afrozaga. Ni kama yeye sasa hivi analeta watu wa Marekani kwenye soko.
Baba niongoze ilienda wapi? Hiyo baba yeye na Afrozaga. Na kingine nitakachoomba wasanii wa Marekani na wenyewe wawe naangalia watu wa kuimba nao. Wawe naangalia watu wa kuimba nao kwa sababu kuna watu ambao akili hazipo sawa kichwani na kuna wengine wanajua nini wanachokifanya. Kwa sababu ukiwa msanii ambaye unakuja kulalamikia kwamba mimi ndo nilimfanya fulani awe hivi kwenye wimbo. Wimbo ndo unasema umemfanya fulani awe hivi. Ni msanii wako Dogo Zuu ni nani? Hata ingekuwa mimi niseme kwa Dogo Zuu, mimi ndo nimefanya Dogo Zuu hivi. Kweli sio ukweli, sio pingika. Lakini sasa hivi ndio nije kwambia mimi nimefanya Benjasti awe vile kwa sababu ya Benembo. Haya, nimeumwa nini? Na tatizo la akili. Kwa hiyo ni tatizo la akili. Kwa hiyo Gaspar ni mkubwa kuliko Kizoboi. Mwanze leo mpaka kesho yake. Gaspar ni mwandishi kuliko Kizoboi. Gaspar anaimba kuliko Kizoboi. Vyote mtakavyoenda tena mpaka ustaa, mpaka kuvaa.
Sawa, tuzungumzie.
Unajua kwa nini ngoja? Unajua kwa nini mimi napendaga sana kuzungumzia huu muziki wetu wa Wabembe? Naonaga kuna makosa mengi tunayafanya ambayo tunashindwa kuyatengeneza. Ndio maana kuna watu sasa hivi mpaka wanakuwa wanamchukia Nelly kwa sababu anaongeaga ukweli. Nelly huwaga anaongea fact sana za industry yetu, za huu muziki wetu wa gisi watu hapa Marekani na wa huku wa huku. Mimi niliona juzi alikuwa ameposti, toka ameposti hiyo clip ya Follow. Alipostigi kuna utofauti mwingi sana wa huyu Follow na Nyago kwa hizi kelele zao wanakuwa wanazozifanya kwenye mtandao. Zinakuwa na tofauti sana na wasanii wetu wao, kwa sababu wasanii wetu wao wakifanya interview wakiwa wanaongea, uwezo ukakaa dakika zote unamaliza interview unasikiza gisa anavyoongea. Wengi wa Marekani wanakuja kumpanda, acha bana, tunaongea sana nini na nini, na wakaja ajui Nelly amemaanisha nini. Yaani amekuja tu comment. Ndio sasa sana kina Kizoboi. Sasa hivi Kizoboi mpeleke Marekani. Ni upumba tu, hamna kitu. Sasa na P-Boy ni mtu mzima lakini ukisikia anavyoongea hamna kitu. Sasa na Diki ukimweka hapa anavyoongea sasa hamna kitu. Follow hamna kitu. Ndio maana mimi nakaga muda mwingi kuwa naongea niwaoneshe, yani msanii unatakiwa ujitengenezee. Mimi hapa naweza nikaongea hichi na nini. Mimi kuna muda sitaki kuwa naongelea kuhusu wasanii. Nataka tu niwe naongelea vitu vyangu. Na ndio maana kuna muda sifanyagi interview na kaza zangu kimya. Nafanya tu clip zangu kwenye simu yangu tu zinaenda. Nafanya tu kwenye simu tu, sina muda leo nikaa naongea na watu. Fanya kwenye simu namaliza. Kwa sababu gani? Nalinda ile brand yangu, ile heshima yangu. Sio kila muda niongeongee. Nasikia blaza. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tu tunaheshimu muda wetu. Lakini sasa wasanii wetu hawajui. Yaani msanii tu anajisikia tu leo nitaenda kwenye interview. Mimi nimemtoa Gaspa mimi. Mtoa Gaspa. Unajua yule ni nani yule? Mshimu uma yule blaza. Hatushikwagi mkononi sisi.